Yo, show be the show time is ready no minute to MNC Mazing Zomzo kwa Zing Zong Zoa. E bana, hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, lakini asante wewe ambaye umeweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Leo tuko Tandale Mawehu, nimekuja kupiga story na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Singeli. Anaitwa Chembe the Don. Leo tunaenda kusikiliza extended playlist yake, namaanisha EP ambayo siku ya Alhamisi kutakuwa na bonge moja la event pale Tip Top Manzese. Au bana, don't go anywhere, endelea kuenjoy chillax kwa babake na choka, maelekezo yabidi afuatwe. Alela. Yo bana, kama nilivyoweza kukuambia kwamba niko maeneo ya Tandale Mawehu, au sio bana? Leo tuko live kabisa na msanii ambaye ni mkali wa kitaa, huyu anaitwa Chembe the Don, au sio bana? Yuko na extended playlist yake, anazungumzia EP, na leo tena kusikiliza ngoma moja badala ya ngoma nyingine. Eh bana, Chembe, mambo vipi mshikaji wangu?
Bwana poa, inakuwaje?
Kama kaa naona kwa pande za mtaani kabisa.
Kama kawa. Nipo home mwanangu, mtaani kabisa, nipo na familia zangu.
Eh bana, maandalizi ya EP yamekaaje?
Bwana, maandalizi ni makubwa mno mpaka nashindwa kuyaelezea, kwa sababu humo ndani kwanza kwenye EP yenyewe sio kinyonge, kuna ngoma zimeshiba, ngoma zenye uzito, kuna wasanii nilioshirikiana nao wenye uzito. Kwa hiyo mashabiki zangu na wadau wangu wakae attention kwa kusikiliza mziki mzuri. Nimeandalia chakula cha masikio.
Na kwa shabiki ambaye anatamani kujua jina la EP au EP inakwenda kama yani hivyo kitu ambacho yani shabiki wako hajui kwamba jina la EP inakwendaje, EP imekaaje, unaweza kumwambia kitu gani?
Yes, swali zuri sana. Kwa mashabiki zangu napenda kuambia kwa nimewaandalia EP inayoitwa Love EP, kwa sababu wenyewe najua nyimbo za Chembe. Kwa hiyo nimewaandalia wale ambao wameachwa, ambao wamepata wapenzi wapya, ambao wanateswa kwenye mapenzi, ambao wanaenjoy kwenye mapenzi, hii ni kwa ajili yao. Na hata wale ambao wapo kwenye mahusiano wakisikiliza hiyo wanaweza wakashawishika, wakaanza mahusiano, kitu kama hicho.
Na idadi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye EP ya Love ya Chembe the Don, kuna ngoma takriban ngapi?
Kwenye Love EP nimeandaa ngoma 8, ni ngoma 8 za moto, na humu ndani nimeshirikiana na baadhi ya wasanii. Kwa hiyo naambia tu mashabiki zangu waondoe shaka kuhusu mimi, waandae tu akili yao na masikio yao kwa ajili ya hiki kitu kizuri ambacho nimewaandalia.
Na kwa faida ya mashabiki zako, je, unaweza kujua ni msanii gani na msanii yupi ambaye amehusika kwenye EP ya Love?
Kweli bwana, kwanza nimefikiria sana hii EP yangu kabla hata kuiandaa, nimejifikiria sana, nimesema mimi nimeimba na watu wengi sana hapa Dar es Salaam. Nimeimba na wasanii wakali wengi sana wa hapa Dar. Nikasema kwa nini sasa hivi nisifanye kitu cha tofauti? Niwajuze tu kwa wasiojua kwamba katika EP yangu nimeimba na wasanii wa Morogoro ambao ni hawa wawili, mkali kabisa J Combat na Sina Jina MC. Nimesema nishafanya kazi na MC hizo, nishafanya kazi na wasanii wengi wakali. Nikasema sasa hivi ngoja nihame kidogo niende Morogoro kidogo, hata watu wa Morogoro waone Chembe kumbe anatufikiria na anatuwaza.
Na katika EP yako umeniambia kwamba umeimba na J Combat na Sina Jina MC. Je, katika list ya ngoma zako 8, ngoma ipi ambayo ni ngoma pendwa na ngoma ambayo unahisi ndio imebeba album nzima?
Bwana mimi naomba wapo swali hilo watalijibu mashabiki. Unaona muziki jinsi ulivyo? Wewe unaweza kusema ngoma hii ndo ngoma yangu pendwa, ushanisoma, lakini mwisho wa siku kaja kutoka ngoma watu wakachagua ngoma ambayo wewe hata kuifikiria. Lakini hata mimi mwenyewe hilo swali nashindwaga kujijibu kwa sababu kila nikiplay nyimbo zangu, kwa sababu nyimbo zimekamilika, nikisikiliza nasema hii kali, nikiweka nyingine nasema hii kali. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakosa jibu. Kwa hiyo tu mashabiki zangu wakae, yani kila ngoma ya moto hivyo.
Na kwenye swala la production, ni watu ambao wamehusika kwenye kutayarisha EP yako. Je, tunaweza tukajua ni DJ gani ama producer gani ambao wamehusika kwenye kuandaa EP ya Love ya Chembe the Don?
Kweli swali zuri. Mimi binafsi yangu napenda sana kufanya kazi na watu wa nyumbani, nyumbani kwanza. Kwenye EP yangu nimeshirikiana na DJ Puga, nimeshirikiana na DJ mmoja anaitwa Gaba Jini, mdogo wangu kabisa. Kwenye EP yangu nimeshirikiana na maproducer Sacha, producer wa nyumbani kabisa Magomeni tu simu moja hapo. Nimeshirikiana na producer anaitwa Dusko mwanangu juu juu huko, lakini nikasema inabidi naye mwanangu awepo ili mradi tupate kitu kizuri. Nimeshirikiana na producer mpya kabisa anaitwa Chege, hatari huyo. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae watulize akili. Nimeshirikiana na mwanangu kabisa Kisesa Fontachi. Maproducer kama wanne hivi, kitu kama hicho ndio ambao nimeshirikiana nao ndani. Nimeshirikiana na Luke Fantastic mwanangu kabisa. Kwa maproducer maximum watano ambao wamefanya kazi katika EP yangu.
So kwa sasa hivi unamwambiaje shabiki yako, kwa sababu sasa hivi mziki upo kwenye digital platform? Je, EP ya Love inapatikana kwenye digital platform zipi?
Ambazo mtu leo akitaka kutafuta EP ya Chembe the Don anaweza akaingia kwenye digital platform fulani akacheki mzigo akajua kwamba je, Chembe the Don alichokifanya anastahili kupewa pongezi ama ni aje?
2025 mwaka mpya umeanza. Kwa hiyo sitaki masiara na kazi yangu, mziki ndo kazi yangu, mziki ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo mwaka huu 2025 nyimbo zangu zote zitapatikana katika all digital platform duniani kote, kwenye Audiomack, kwenye Deezer, kwenye kila kitu, kwenye Boomplay. Kwa hiyo zitapatikana kwenye digital platform zote, YouTube, kila kitu. Na hadi nyimbo zangu za zamani ambazo watu wananipigia simu, mbona tuzioni? Kwa hiyo zote zitapatikana soon. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae, wasiwe na wasiwasi na mimi kabisa.
Upande wa management, je, Chembe the Don ana management ama mziki wake anauendesha vipi ili mradi kuhakikisha kwamba anafanya mziki na harakati zake za kimziki zinakwenda? Je, kuna management au kuna watu ambao wanakusupport ama wanakusimamia kwenye moja na mbili?
Mimi kwa management sina, ila nipo na supporter, nipo na ndugu zangu kama wanavyoona, ni familia zangu. Sio leo tu kwenye interview, nipo nao kila siku, maisha ya kila siku. Kwa hiyo nafanya mziki, kama sehemu nimekwama naongea na ndugu zangu, bwana kuna moja kuna mbili, tunafanyeje, tunasapotiana. Ila kwa management kusema nimesaini labda mikataba, hapana, nafanya kazi mwenyewe na ndugu zangu tu wanaonisupport.
Je, kuna watu gani ambao unaweza ukawashukuru na ukawapa mashavu ya kutosha ndo ambao wamesababisha hadi EP ya Love imekamilika na suni siku ya Alhamisi tunatarajia kwamba tunaenda kuizindua pale Manzese Tip Top?
Bwana, watu ni wengi sana, nikisema niwataje hapa sitaweza kuwamaliza, ila shout out sana kwa maproducer ambao nimefanya nao kazi, shout out sana kwa ma DJ ambao wamefanya ili jambo limefanikiwa, shout out sana kwa wanangu wanaowaona mpaka ili jambo limefanikiwa. Chengine shout out kwa mashabiki zangu, maanake hao ndo wanafanya mimi niwe na morali na motisha wa kufanya kazi nzuri ili mradi wa enjoy.
Je, neno moja kwa mashabiki ambao time hii hapa wanakutazama kupita Kwaro TV. Je, una neno gani kwa mashabiki? Unasema kwamba mwaka umeanza 2025 au sio bana? Watu wengi sana wanafanya mambo makubwa, wasanii wanajitoa sana, wanafanya vitu vizuri na vitu vikali. Je, kwa upande wako kama Chembe the Don, una neno gani kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupita Kwaro TV?
2024 ni mwaka naenda huko huko.
25 mzee.
2024 ni mwaka ambao nilikuwa napiga kwanza maokoto kwanza.
Muhimu.
Kwa mashabiki zangu walikuwa na miss, yani naweza nikakaa miezi mitatu minne sijatoa kazi, lakini 2025 ni bandika bandua, yani baada ya EP ya nyimbo 8 nahakikishia kila mwezi mmoja atasikiliza ngoma moja au ngoma mbili kutoka kwangu. Kwa hiyo ni mwendo mpela mpela, hamna kupoa.
Eh bana, huyu alikuwa ni Chembe the Don au sio bana, kutokea Tandale Maweu. Tulikuwa tunapiga story kuhusiana na EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Love, ambayo imeweza ku mention nyimbo kama 8 hivi. Anakwambia ana nyimbo na J Combat, ana nyimbo na MC Sina Jina, au sio bana? So kwa time hii hapa mi tuweze kumruhusu Chembe the Don aweze kutupa raza ya kitu ambacho ameweza kukifanya kwenye EP. Au sio bana? Mimi naitwa Mazing Zong Zua kwa Zing Zong Zua kutokea Kwaro TV kwenye Instagram pale, kwenye TikTok Kwaro TV, lakini usisahau kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu Kwaro TV. Ama ni aje? I got you when you got me. Alright. Sasa wanangu wa Kwaro TV au sio bana, kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube, eh bana, ni time ya kusikiliza extended playlist, inamaanisha EP ya Chembe the Don inayokwenda kwa jina la Love. Au sio bana? So enjoy the good music. Ndio Chembe the Don kwa heshima, maelekezo inabidi yafuatwe. Alela.
Hayo yo Mr. Melody ati nizamu kwako sifuri, umekuwa jeuri, umekuwa kiburi, umejawa tamaa, kwako sijaifanya nzuri, umeka mbele shari, nikijishusha unachachama, kila nalofanya unaliona baya, nifanye lipi liwe jema, au umekuroga nkutafute dawa, mbona umebadilika sana? Nilipoambiwa na watu niliuchuna, nilijua na kusingizia. Sasa mbona unanichiti kila wakati, makosa yako yanajirudia. Niambie kitu gani sijafanya, uniombacho sijakupatia. Sasa mbona unanichiti na ufichi meseji zako nazifumani, mimi unanyima kitaka, unasema umechoka, kumbe kuna ingine unagea. Hivyo vyako vibweka mie vimenichosha mama, unanionea baby, why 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 baby why baby why baby why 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 baby why baby baby why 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 Baby why, baby why, baby why, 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 baby why, baby au kitandani sikuridhishi, baby why, umepatwa na kipi baby, sambona uriziki baby, na unaga wapenzi kama pipi baby, au kitandani sikuridhishi, umepatwa na kipi baby, sambona uriziki baby, na unaga wapenzi kama pipi. Amie nilishindwa mwanya na pengo tofautisha, ana tisa salaba jumlisha alama ya X kuzidisha, mbona jongo umekuwa nyoka, kamba umeikata, watu wanacheka, mimi naonekana boya. Mie nakupa unachotaka ila hujatulia, au ndo tuseme umechoka, au kitandani sijakupatia, kuna wengine wanakosha, ukifanya kosa ukinikosea, nikikwambia unafoka, umebadilika umechenjigia, hejongo umekuwa nyoka. Baby why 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 why, baby why, baby why, baby. Noma sana bwana, unyama ndo kama hivyo. Ngoma ni nyingi, ngoma ni kali wanangu, kwa hiyo andaeni masikio tu. Ayoyo Mr. Melody achi, na ukiniona napendeza nang'aa, so mwingine ni yeye, nanenepa na nawiri, so mwingine ni yeye. Asa kwa nini sivimbe, naliye naye ananijali ananipenda. Sa kwa nini sitambe, naliye naye nachotaka ananionga. Sa kwa nini sivimbe, naliye naye ananijali ananipenda. Sa kwa nini sitambe, naliye naye nachotaka ananionga. Ndo maana shuga mami kanipangia Sinza upande mzima, kanipa na gari la kuvimba, nikienda ba asonipenda mtachunda takonda sana, ananipenda nampenda, yani tunapendana. Kwanza sijali umri, umri namba tu, nachojali ananipenda mie, anipipesha niwe kiroho juu, muda wote mimi nipo na yeye. Kwanza ananipikia, ananifulia, ananikanda mwili, mi anipi stress, anipi mawazo, anipi maswali, misimuishiam, aniishiam, tukiwa wawili, kiufupi mama hajachoka. Yupo vizuri. Kwanza chembe zedoni na shuga mami linanipenda mwenzenu. Emi chembe zedoni na mama langu linanionga mwenzenu. Emi chembe zedoni na shuga mami linanipenda mwenzenu. Chembe zedoni na mama langu linanionga mwenzenu. Sikia kwanza, mi napendeza na nawiri, so mwingine mjue nie, nanenepa anang'aa, so mwingine mjue nie. Sikia kwanza, nye mnamwona mtu mzima me kwangu baby, ananifinya kwa ndani kwenye bedi, hata mkisema tuendani mbona freshi, na mimbatani bebe antore kopi. Sikia tena, anajua kupeti mikiki anaimili, so msumbufu kavitoto vya 2000, anapiga miguu yote kwenye moja na mbili, tukianzaga usiku kumaliza alfajiri. Kwanza hayo maneno yenu, kelele zenu mchana usiku.
Sasa bana, umesikiliza EP au sio bana, baadhi ya nyimbo ambazo utazikuta kwenye extended playlist ya Chembe ze Doni. EP inakwenda kwa jina Love, au sio bana, kama alivyoweza kuambia kwamba 2025 anakuja ni mwaka wake tofauti sana, na nyimbo zitapatikana kwenye digital platform zote, ama ni aje? So don't go anywhere, cha kufanya tu ni kufuatilia kwenye Instagram Kwaro TV, kwenye TikTok Kwaro TV, kwenye YouTube pia Kwaro TV, ama ni aje? I got you when you got me.